Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mkuu wa wilaya Ilala Bi Sophia Mjema athibitisha wagonjwa kulazimisha kuondoka katika hospitali ya Amana kurejea nyumbani. Na kwa sasa kwenye laini ya simu hapa tunaungana na mkuu wa wilaya Ilala akitueleza kuhusiana na hasa kilichotokea katika hospitali ya Amana.
Ni wagonjwa tu ambao walikuwa wako pale walikuwa hawataki kuendelea kukaa. Kuna wagonjwa ambao walikuwa wamefika pale walikuwa wanasema kwamba wao hawaumwi sana, kwa hiyo walikuwa wanataka waruhusiwe. Sasa kumbuke kama mfika pale ukiwa huko una suspected, lazima ukae kidogo hospitali uangaliwe, wakuone kwamba uko mzima ndio wakuruhusu. Sasa wao walikuwa wanataka hawataki kukaa pale, wanataka waruhusiwe kuondoka.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba ni kweli vurugu zilitokea katika hospitali hiyo ya Amana?
Sina hakika kama ni vurugu, isipokuwa ni ile kwamba wao wanapiga kelele, wanataka kutoka nyumbani, wanataka kuondoka warudi nyumbani.
Lakini inaelezwa pia kwamba kuna wagonjwa ambao wametoroka na wamepanda basi kurejea nyumbani. Hili likoje hasa?
Sasa hilo hatuna nani hii taarifa hiyo bado, ngoja tuifuatilizie. Sasa tunajua tu walikuwa wanasema wanataka kurudi nyumbani, wanataka kuondoka, wataondoka. Kwa hiyo walikuwa wanatishia kwamba wataondoka. Kwa hiyo tunataka kurudi nyumbani. Kwa hiyo labda hilo labda tuje tuone upande wa wenzetu maskari waliokuwa hapo, wale ambao wanalinda hapo, kama kuna watu wametoroka na kama wametoroka ni wangapi na wamekwenda wapi. Lakini kama watakuwa watu wametoroka, kubwa la kitu ambacho tunalofanya ni kufuatilizia, kwa sababu wanajulikana walipokuwa wamechukuliwa. Kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa suspected tuseme mtaa A na ndio alipokuwepo, basi akiwa kama ameonekana hayupo hospitali ataenda kufuatiliwa yule mtaa A ili asiweze kwenda kueneza magonjwa kwa watu wengine.
Kwa sasa hali ikoje katika eneo hilo?
Hapana, hali ni shwari tu, hakuna tatizo lingine zaidi. Ni kuendelea kuambia tu kwamba wafuatilize tu utaratibu wa hospitali ulivyo, wawe watulivu, na kama wale ambao wanaonekana ni wazima na hawana matatizo yoyote, kwa taratibu za kihospitali wataruhusiwa kuondoka, lakini kwa wale ambao bado wako chini ya uangalizi ni lazima watulie, wawe chini ya uangalizi, kwa sababu mtu mwingine anaweza akakaa akasema niko hospitali lakini mbona siumwi kifua, mbona sikohoi, mbona sina kichwa kinaniuma, mbona sina nini, lakini inawezekana alichukuliwa akaonekana kwamba ana viashiria au anaweza kuelekea kuwa na viashiria vya kuwa na matatizo ya ugonjwa. Kwa hiyo kubwa ni hilo, ni kwamba wao watulie tu.
Ndio.
Ni ile uoga na wasiwasi wa binadamu yoyote, akikaa pale akajiona mimi ni mzima tu, mbona sijisikii vibaya, naomba niende nyumbani. Kwa hiyo ndio hilo ambalo kuna.
Lakini tunafahamu ya kwamba hospitali ya Amana ni moja ya hospitali ambazo zimetengwa kwa ajili ya kupokea wagonjwa wa virusi vya corona. Na sasa kuna baadhi ya Watanzania wana hofu baada ya kusemekana kwamba kuna wagonjwa wametoroka. Unawaambia nini hasa mkuu?
Mimi nimesema tu wananchi watulie, wasio wanaamini sana mambo ambayo yanasikika huko, wasikilize serikali inawaambia nini, kwa sababu kama ni mgonjwa amefika pale, kazi yake ni kuangaliwa na kuonekana kwamba yuko salama, basi anaruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini kama hayuko salama, anakaa pale ili aweze kuhudumiwa kwa mujibu wa taratibu za kiafya, alafu baadaye ataruhusiwa. Kwa hiyo kuwa na vurugu na kufanya nini, kwa kweli sioni kama inasaidia, kwa sababu ufikirie kweli kama kweli mtu kweli amekuwa ana viashiria vya ugonjwa, alafu avurugu akimbie aende mtaani, hata huko mtaani watamkimbia, watasema hatukutaki, rudi kwa hospitali kwanza upone. Kwa hiyo wote pale ni kukaa na sisi lazima tukae tuongee nao, tuwaelimishe, waelewe kwamba kwa nini wanakaa pale. Kuletwa pale sio kwamba analetwa jela. Mtu mwingine anaweza kaiona ni mzima kabisa leo, lakini kesho hali ikabadilika. Akajiona ni mzima leo, kesho kutwa hali ikabadilika. Kwa hiyo hizo siku mbili anazokaa pale anaangaliwa, asipokuwa na hali yoyote ya kubadilika, basi anaruhusiwa kwenda nyumbani.
Ni sauti ya mkuu wa wilaya Ilala Bi Sophia Mjema akithibitisha taarifa kwamba wagonjwa kulazimisha kuondoka katika hospitali ya Amana kurejea nyumbani. Hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, msikilizaji wa Radio 1 Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV. Taarifa hii kwa kina, usikose kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za habari.
Na hizo
ITV Breaking News.